Tumekutana hapa kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Ubungo na wakazi wa Dar es Salaam wanaoishi katika maeneo jirani ya wilaya yetu ya Ubungo kwa ajili ya kusherekea Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 utakaoingia katika wilaya yetu ya Ubungo tarehe 12 siku ya Jumapili. Kwa leo tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi kwa umma, kuwaalika wananchi, kuwaalika ndugu, jamaa, marafiki, wakazi pamoja na wadau wote wa maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia katika wilaya yetu ya Ubungo. Ndugu zangu, kama mnavyoona leo tuko hapa tumeambatana na viongozi wa serikali kwa maana ya katibu tawala, lakini tunaye mratibu wa Mwenge na tunao wadau wa maendeleo, ndugu zetu katika tasnia ya hii ya kada ya tasnia ya sanaa, utamaduni, michezo, burudani. Tunao wasanii wa maigizo, lakini pia tunao wasanii wa nyimbo za kizazi kipya, nyimbo za singeli. Wote tumeambatana nao katika event yetu kubwa hii ya leo. Hawa wote ni wadau wa maendeleo, lakini wote hawa tutakuwa nao katika kuupokea Mwenge. Kimkoa tutakuwa tunahitimisha kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Ubungo siku ya tarehe 12, na mwenge utatembea au kutakimbizwa katika wilaya yetu kwenye kilomita 61, ambao utakagua miradi ya maendeleo takriban miradi 8, itatembelea miradi 8. Tutaweka jiwe la msingi moja, tutazindua mradi mmoja, kukagua na kutembelea miradi minne, lakini mradi mmoja ni mradi ambao ni mradi endelevu ambao tutakuwa nao. Jumla ya miradi yote tutakuwa na miradi yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 306. Mnaweza mkaona ni kiasi gani umuhimu wa mwenge wetu wa uhuru. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii moja, kuwapa taarifa wakazi wote wa wilaya ya Ubungo kwamba tutakuwa na shughuli za mwenge tarehe 12. Mbili, kuwaalika wananchi wote kushiriki katika Mwenge wa Uhuru tarehe 12. Mkesha wa mwenge utafanyika katika viwanja vya Mburahati. Pale tutakuwa na mkesha, shughuli zote zitafanyika pale. Lakini kabla ya mkesha tutakuwa na kongamano kubwa la vijana ambalo litakuwa linaeleza wajibu wa vijana kwenye ustawi wa jamii yetu. Lakini pia tutaeleza kama mnavyofahamu ni kwamba tutakuwa katika kumbukumbu za hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tutaoanisha nafasi ya vijana katika ustawi wa jamii, lakini katika maendeleo, lakini pia tutakumbuka jitihada za Mwalimu Nyerere katika taifa letu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kuwakaribisha Watanzania wote na wananchi wa wilaya ya Ubungo kuja kuulaki mwenge, kusherekea mwenge, lakini kuukimbiza Mwenge wa Uhuru katika miradi 8 yenye thamani ya bilioni 306. Dhamira hii ya kukutana hapa ni kutaka kuwaambia wananchi kwamba kazi kubwa imefanywa na Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya miradi ya maendeleo. Na sisi tumekuwa na ajenda 4 kama wilaya ya Ubungo. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha tunasikiliza na kutatua kero za wananchi. Ajenda ya pili, kusimamia miradi mikubwa ya maendeleo. Sasa kwenye hii ajenda ya pili ndiyo haswa Mwenge wa Uhuru huwa unafanya kazi yake. Miradi ya maendeleo 8 yenye thamani ya bilioni 306 itakwenda kuzinduliwa. Na miradi yote hii ambayo tunakwenda kuzindua, kukagua, kutembelea, lakini kuweka mawe ya msingi ni miradi ambayo imejengwa katika kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ubungo nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya ya kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa haraka kwa watu wa Ubungo. Tulikuwa na changamoto nyingi, lakini leo hii tunavyozungumza, ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwaeleza Watanzania kwamba mambo mengi ambayo yalikuwa ni changamoto miaka ya nyuma sasa hivi yamepata majawabu.
Tunao miradi mikubwa ya maji itatembelewa, tunao miradi mikubwa ya barabara itatembelewa, tunao miradi mikubwa ya kituo cha afya itatembelewa, tunao miradi mikubwa inayohusu vijana. Mtaona vijana ambao wamekuwa wakikopeshwa fedha kutoka kwenye asilimia 10, ile asilimia 4 za vijana. Tutatembelea pale mradi ule. Lakini pia tunao mradi mkubwa wa mashirikiano, mradi ambao ni wa jamii unaotokana na fedha za ndani za halmashauri ambao unagusa jamii moja kwa moja. Ni mradi mkubwa wa stendi ya soko la kimataifa la Ubungo International Market ambao ni miongoni mwa mashirikiano baina ya serikali ya China na sisi serikali ya Tanzania, ambao mradi ule utakuwa uko chini ya manispaa ya wilaya ya Ubungo. Lakini tuna mradi vile vile wa ukusanyaji wa taka. Hivi karibuni mmeona wananchi wamekuwa wakitoa rai juu ya hali ya usafi katika maeneo yetu, na mimi nimekuwa kinara wa kuhamasisha kuhakikisha usafi unafanyika katika wilaya yetu ya Ubungo. Kwa kuonyesha hilo, tumekuwa na mradi maalum ambao tutagawa vizimba 7 vitakavyotumika katika masoko 7 kwa ajili ya kuweka uchafu. Kwa hiyo mradi mkubwa sana mtauona, tutaufanya pale Magufuli State Bus. Lakini tutakuwa na mradi mkubwa wa shule shikizi ya msingi ambayo ni mradi ambao kila mmoja akija ataona ni namna gani unakwenda kugusa sekta ya elimu. Tutakuwa na mradi mkubwa mwingine wa endelevu shule ya sekondari Makamba, Yusuf Makamba, madarasa yaliyojengwa katika kipindi hiki kupitia program maalum ya Kapu la Mama, lakini ya Uviko. Mtaenda kuona pale ni uwekezaji mkubwa sana. Mradi huu hapa Ubungo tulikuwa na changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya barabara na changamoto ya pili ni changamoto ya maji. Ndugu zangu wana Ubungo wenzangu, wananchi na wakazi wa Ubungo, nataka niwahakikishie tunakwenda kuzindua mradi mkubwa, mradi ambao utasaidia kubusti na kupunguza changamoto kubwa ya maji katika baadhi ya mitaa na kata ambazo mradi ule gharama yake pekee ni milioni 569. Kwa hiyo zitafungwa pampu, zitapushi maji, watu wataanza kupata maji. Nataka niwaombe sana ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwakaribisha katika kilele cha Mwenge wa Uhuru mkoa wa Dar es Salaam. Tunao wasanii wanaotokana na wilaya ya Ubungo ambao wote wako hapa. Tuna wasanii wakubwa ambao wamefanya kazi kubwa, lakini pia tunayo damu ambayo pia inafanya vizuri katika industry ya sanaa hususan katika kipindi tulicho nacho. Tunaye Madii ambaye amekuwa mkazi wa Ubungo kwa miaka mingi, nyinyi mnafahamu yeye ndo rais wa Manzese, na amekuwa msanii kinara kutoka kwenye kundi la TikTok ambalo lipo katika wilaya ya Ubungo. Lakini tunaye pia Captain Tundaman ambaye na yeye pia anatoka katika wilaya hii ya Ubungo. Tunao wasanii ambao pia wanatoka katika wilaya ya Ubungo. Mnafahamu tunaye Jimmy Mafufu anatoka Sinza, ni miongoni mwa watu ambao ndo wanatengeneza ile Sinza Star. Lakini pia tunao wasanii kama Dude ambaye na yeye pia mnajua namna ambavyo Ubungo ilikuwa inashereheshwa pale na Dude akiwakaribisha watu katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pia tutakuwa na wasanii kama Maarifa ambaye ni miongoni mwa scholars na vijana ambao wanakuja intellectuals wanafanya vizuri na wao ni zao la hili la Ubungo. Lakini pia tutakuwa na Kidene Fighter, msanii wa Chama, mnamfahamu wote, ni msanii la Chama. Tutakuwa na balozi wa maendeleo ambaye pia ndo balozi wetu wilaya ya Ubungo, Michael Msechu. Lakini tutakuwa na Mchina Mweusi. Kuna mtu anaitwa Mchina Mweusi, mtamuona Mchina Mweusi anafanana vipi. Kwa hiyo hawa ni aina ya wasanii ambao leo tuko nao, lakini wako wengi. Hawa wote watakuwepo Chege, lakini pia kuna surprise nyingi ambazo hatujazieleza hapa. Tutakuwa na makundi mbalimbali ikiwemo timu Mafanikio, kina Davina watakuwepo kina Stara Thomas. Orodha ya wasanii ni kubwa, ndio maana tunasema Mwenge wa Uhuru hapa Ubungo hautokimbizwa tu, utasherekewa na kulakiwa. Kwa hiyo tutafanya Mwenge Festival, Ubungo Mwenge Festival. Niwashukuruni nyote kwa kuitikia wito, lakini kubwa nichukue fursa hii kuwashukuru sana wasanii wetu, ndugu zetu, mmekuwa mstari wa mbele sana kwenye taifa letu hili katika shughuli mbalimbali za maendeleo.
Shughuli za utoaji elimu, lakini kuburudisha na kupeleka maarifa kwa jamii yetu. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Ubungo nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.